Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Ndugu wanahabari, leo tuko hapa kuhabarisha umma juu ya utendaji kazi wa ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2024. Katika programu ya TAKUKURU Rafiki inayotekelezwa na TAKUKURU, programu hiyo imewezesha kutatua kero ya ubovu wa barabara ya Idiwili Hezya yenye urefu wa kilomita 1.5 ambayo ilikuwa haipitiki hasa kipindi cha mvua. Kupitia kikao cha wadau kilichofanyika tarehe 14 mwezi wa 8 2023, ambapo wananchi waliibua kero mbalimbali. Kero kinara ilikuwa ni kutofanyia matengenezo barabara husika, barabara ya Idiwili Hezya, na kwamba barabara hiyo ilikuwa haipitiki hasa kipindi cha mvua. Wakala wa barabara vijijini na mijini Tanzania TARURA, ambao ndio wenye shughuli ya kuboresha barabara hizo za vijijini, walitangaza kijijini kuwa barabara hiyo ingefanyiwa marekebisho mwanzoni mwa mwaka 2023. Lakini mpaka wakati kikao cha TAKUKURU Rafiki kinafanyika mwezi wa 8, barabara hiyo ilikuwa bado haijafanyiwa matengenezo. Katika kikao hicho, wadau walibainisha kuwa kitendo cha barabara hiyo kuwa mbovu kinarudisha nyuma maendeleo, hasa wakati wa kupitisha mazao kutoka katika vijiji hivyo kwenda katika masoko. Kero hiyo iliibuliwa na ofisi ya TAKUKURU ilichukua kwa ajili ya kushughulikia kutafuta majawabu, ambapo TAKUKURU ilipeleka kero hiyo kwa ofisi ya TARURA, na mara baada ya TARURA kupokea barua hiyo ilifanya ukarabati husika, na hivyo barabara hiyo sasa inaweza kupitika. Aidha, wakati TAKUKURU inaenda kutoa mrejesho kwa wadau tarehe 23 mwezi wa 8, kata ya Hezya tayari barabara hiyo ilikuwa imeshafanyiwa matengenezo. Wananchi wa kata ya Hezya walishukuru TAKUKURU kwa kutatua kero hiyo, lakini wakaiomba kuendelea kutatua kero zingine ambazo bado zipo katika wilaya ya Mbozi. Ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi husika, jumla ya miradi 48 yenye thamani ya shilingi bilioni 30 milioni 600 ilifuatiliwa. Miradi iliyofuatiliwa ipo katika sekta ya elimu, maji, afya, kilimo na miundombinu. Miradi hii ilifuatiliwa kwa kushirikiana na wataalamu wa utekelezaji wa miradi husika, wadau pamoja na wananchi ambao ndio wanufaika wa miradi husika. Katika ufuatiliaji huo, miradi 24 yenye thamani ya bilioni 19.7 ilibainika kuwa na mapungufu ya kiufundi na tayari ushauri ulishatolewa ili wahusika waweze kufanya maboresho. Katika kipindi husika, programu ya TAKUKURU Rafiki imeweza kufikia kata 15 na katika vikao husika kero 161 ziliibuliwa. Kati ya hizo kero 81 zilitatuliwa na kupatiwa majawabu, na kero nyingine zilizobaki bado zinaendelea kutatuliwa. Elimu kwa umma. Katika kipindi husika, TAKUKURU mkoa wa Songwe iliweza kufanya semina 106, tuliweza kuimarisha klabu za wapinga rushwa 138, vipindi vya redio tulifanya 3, waandishi wa habari yani success stories tuliandika 14, na mikutano ya hadhara tulifanya mikutano 69. Maonyesho katika mbio za Mwenge wa Uhuru. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Songwe ilishiriki katika mbio za Mwenge wa Uhuru uliopita katika mkoa wa Songwe katika wilaya mbalimbali. Kazi iliyofanyika katika tukio hilo muhimu ni ufunguaji wa klabu za wapinga rushwa katika shule za sekondari na utoaji wa elimu kwa wananchi waliotembelea mabanda yetu ya maonyesho, kugawa vipeperushi na majarida. Wananchi walielimishwa juu ya umuhimu wa kusimamia miradi ya maendeleo pamoja na Juu ya kupingana na rushwa hasa katika kipindi cha uchaguzi. Uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi husika, jumla ya malalamiko 71 yalipokelewa. Kati ya hayo, malalamiko 46 yalihusu rushwa na malalamiko 25 hayakuhusu rushwa, ambapo kati ya malalamiko yasiyohusu rushwa, malalamiko 10 yalitolewa ushauri, malalamiko 2 yalihamishwa kwenda idara nyingine na malalamiko 13 yalifungwa. Mashtaka. Katika kipindi husika cha miezi mitatu, mashauri 6 yalifunguliwa mahakamani na kufanya jumla ya kesi zinazoendelea mahakamani kuwa 10, ambapo kesi 4 zilitolewa hukumu na jamhuri ilishinda katika mashauri hayo. Mikakati ya robo inayofuata. Ofisi yetu imejipanga kufanya yafuatayo. Kwanza, kutoa elimu dhidi ya rushwa na kutatua kero za wananchi kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Lakini pili, kufanya udhibiti wa vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi Novemba mwaka 2024. Ndugu wanahabari, napenda kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Songwe kwamba mapambano dhidi ya rushwa yanamhusu kila Mtanzania na sio TAKUKURU pekee. Hivyo natoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za vitendo vya rushwa hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Viongozi wenye dhamana ya kusimamia miradi ya maendeleo kuendelea kusimamia kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na serikali ili miradi hiyo iweze kukamilika kwa wakati na kufikia viwango vya ubora vinavyohitajika na kuendana na thamani halisi ya fedha iliyotolewa na serikali. Niwaombe wananchi kwa ujumla kushirikiana na TAKUKURU mkoa wa Songwe katika kufichua ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.